صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Alhamdulillah, tuendelea na kitabu chetu cha Bidayatul Hidaya, darasa ya Jumatano. Alhamdulillah, tumefika mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye sababu kubwa kwamba sisi tumepata hidaya, ndiye sababu kubwa kutuletea Qur'ani, ndiye sababu kubwa kusali kwetu, ndiye sababu kumjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye sababu insha Allah siku ya Kiyama ya kutushufaia insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mahaba yake insha Allah. Itakuwa Jumamosi tulivyosema, tutakuwa tunamzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa urefu kidogo, galana sisi tupate baraka ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyoyo zetu, kumtambua, tupate kumpenda, tupate kumfuata, kumtii, ndio tutakuwa tumemtii Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata saadatu darain duniani na akhira. Kitabu kama hichi pia ni kuendelea darasa kama hizo, ni Bidayatul Hidaya, ni hiyo hiyo ndia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo twajaribu kuifuata kutupeleka peponi. Insha Allah itakuwa ni kipande cha mwisho upande wa taat, qismu taat. Tutaanza kwenye adab. Adab yatakana vipi ulale, vipi uamke, kutoka uamke mpaka ulale, Muislamu atakana we vipi? Manake wewe umeambiwa lengo kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe firiji imeletwa hapa, umeinunua, lengo kubwa ni kuhakikisha vitu haviharibiki. Ukiweka chakula ndani hakiharibiki. TV lengo kubwa ni kuziona picha, kuona watu wanazungumza, wanafanya, lakini TV kubwa ikiwa iko tu black haina yoyo maana yoyote. Ama friji kubwa nzuri, jina mzuri, lakini ukiziweka nyama zaoza, ukiweka juisi moto, huwa haina maana yoyote. Na wewe lengo kubwa Mwenyezi Mungu alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, istithna kabisa, illa nimekuletea kuniabudu. Tena usiwe washughulishwa kusema basi ikiwa ni ibada tutakula. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sema promise, riziki zako niko responsible nazo mimi, nitahakikisha riziki zako utazipata kwa kila njia. Utasikia watu walalamika, maisha magumu, lakini bado iwala, makazi hakuna, bado iwala, hivi na vile. Lakini Mwenyezi Mungu akikufungia mlango mmoja yafunga mwingine. Kazi kama haziko, kazi fulani imewacha, itatoka sababu nyingine. Zile ni sababu zote, zile ni sababu. Wewe kwenda kazini, kufanya hivi, kufanya vile, zile ni sababu, lakini riziki yako imeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwanadamu atakana mara nyingi ufikiria, nini ni dhulumu watu, ya nini nizungumze urongo kuzipata zile riziki, ya nini kuiba, ya nini riba na nini. Kile kile uloandikiwa hakizidishwi wala kupunguziwa. Ndio semekana wakati Sayyidina Umar alikuwa farasi wake alitaka kuingia msikitini, akamweka mlangoni, alikuwa kijana mdogo kiasi, akamwambia shika hii kamba, mimi naingia msikitini kidogo natoka. Basi baada ya kuingia msikitini kufanya ibada zake kidogo, akasema maskini yule kijana, nataka nimpe mfano shilingi 20 kwa ajili amenishikia ile kamba kwa muda huyu muda. Mara akienda kutoka nje, yule kijana ile kamba akaitoa toa polepole, huyo akaenda.
Na Umar asemekana mwana farasi tu yatembea hapa na hapa, mtihani sasa tamshika vipi kumpeleka kila kitu. Akasema wacha nikimbie sokoni ninunue ile kamba. Huyo huyo mwana yule kijana yauza ngapi? 20 hizi hapa. Sema ni njia tu ya kuzitafutia zile riziki. Riziki zilikuwa zimeandikiwa, mimi nilikuwa Mwenyezi Mungu amenitia ile ilham kumpa 20, lakini njia tu amebadilishia, yeye ameiba akatafuta zile riziki akapata zile zile 20, hakuongezewa chochote, zile zile 20, lakini njia ya kutafutia ni njia ya haramu. Angengejea tu pale pale, Mwenyezi Mungu zile riziki angemletea pale pale. Wa haina haja riziki, yasemekana ajali yako vile hukufuata wewe, hata ukajificha wapi, walau kuntum fi buruji mushayyada, Mwenyezi Mungu anasema ajali yako hata ukawa wapi wewe, ndani ya ndege, baharini, wapi, malakul maut ana target na siku na time na kila kitu, ikifika mahali hapo hapo, hakungojei wala nifanye hivi, ngojea kidogo nifanye hivi, la, hukuchukua hapo hapo. Na riziki zako ambiwa za kufuata vile vile ajali yako ya kufuata. Ya nini sasa mtu aji, ya ibni Adam inni khalaqtuka liibadati fala tal'ab. Ewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu anasema nimekuumba kuniabudu, usifanye matezo. Hukuja hapa duniani kuteza, huku kwenye room ya examination room waangaliwa, kamera ziko juu yako, kuna malaika hapa, kuna malaika hapa, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangalia CCTV zote za kuangalia hivi. Wewe umeshika kucheza wewe. Ibn Adam inni khalaqtuka liibadati fala tal'ab wa inna rizqaka maqsumun fala tat'ab. Wewe riziki zako pia tumekugawia, usijitie wazimu. Si kwamba usiende kazini, la, wewe mwili ufanye, lakini moyo uwe unamtawakal Mwenyezi Mungu. Mimi najua naenda kazini, si ile kazi inanonilisha, ni Allah. Riziki zatoka kwa Allah. Mimi kama yeye hataki haya macho, nikikosa kuona tu nitaweza kupata ile kazi? Huwezi. Mkono unaofanya kazi au kukosesha nguvu tu kidogo utaweza? Huwezi. Asubuhi atakwenda ile kazi akupe malaria tu kidogo utaweza? Huwezi. Basi ile yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa inna rizqaka maqsumun fala tat'ab, usijitie wazimu, riziki zako umegawia wewe. Wasema albadanu ya'mal, mwili ufanye na moyo utawakal ala Allah. Mimi naenda, arraziqu huwa Allah, mwenye kutoa riziki ni Allah. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu inna Allaha yuhibbu almutawakkilin, Mwenyezi Mungu yapenda mwenye kutawakkal. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta, lengo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hichi tunachosoma, shekhe amekusanya namna gani utakuwa umeamka mpaka ulale, ulale mpaka uamke, uko kwenye ibada. Jambo lolote unalolifanya utalibadilisha vipi min aladati ila alibada. Kutaka ada tu, ada nini? Mtu ingia chooni kuoga, lakini mimi naingia kuoga, sitaki kuudhi wenzangu, naingia kuoga, nataka kujitahiri, wapata ibada. Mimi naingia kuoga chooni kujisafisha vizuri, naingia kwa sunna, nikiingia naingia kwa mguu wa kushoto, nikitoka natoka kwa kulia, nikiingia nasoma dua, nikitoka namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi mpaka kuingia chooni ni ibada, nalala ni ibada, kuna dua zake, navaa nguo kuna dua zake, nasimama kuna dua zake, naingia garini, naingia msikitini, natoka, naenda kazini, na kila kitu kimepangiwa, kuna ibada, kuna adhkar sabahan wa masaan, asubuhi na jioni. Sasa namna gani utabadilisha zile ada? Mtu mpaka kulala na mke wake ni ibada, kuna dua zake ukazisoma, Mwenyezi Mungu hukuprotect na shetani, na yule mtoto umprotect na shetani. Sasa mwanadamu yatakana asiwe tu yaishi twende twende. Ikiwa wewe kula, mnyama pia hula. Ikiwa wewe kulala, mnyama pia hulala. Ikiwa ni kulala na mke wako na mume wako, pia mnyama hufanya hivyo. Lakini wewe different yako na mnyama ni Mwenyezi Mungu amekupa akili, amekupa akili.
Ukizitumia umepatiwa kwenye hizo akili, umepatiwa taklifu, umeambiwa sasa lazima na wewe umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ng'ombe, mbuzi hawakuambiwa lazima, hawakuambia. Sasa namna gani? Ndio Sheikh insha Allah atatueleza baada huyu mlango wa taa, atatueleza namna gani adabu listiqadhi, adabu lwudhui, adabu naumi, zote insha Allah takuja kuzipata biidhnillahi alkarim. Anasema fa'lam anna Allah tabaraka wa taala, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muttali'un, yuangalia, yuajua, ala dhamirika, ndani ya moyo wako, mawazo yako, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia. Wa mushrifun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuangalia, ala dhahirika, wasali, wavaa vizuri, wajihifadhi, wafinika tupu yako, nguo ni za halali. Ala dhahirika, dhahiri yako ya kuangalia, wa batinika, na ndani yako. Dhahiri yako mimi nasali, je, batini yasema mimi nimesali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Mimi natoa sadaka nje, watu wakiniona alhamdulillah, shekhe atoa sadaka ni jambo kheri la kheri. Je, mimi nafanya kwa ajili ya Allah? Batin Mwenyezi Mungu ndio hujua. Watu wote watakuona dhahiri yako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur, chochote siri, jambo ambalo walificha kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari yualijua. Wa muhitun bijamii khataratika, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuzunguka bijamii khataratika, mawazo yako yote tayari anayajua. Wewe waza kufanya nini kesho, plani zako, nikienda mahali fulani nitafanya nini, hivi na hivi, wafanya plani zako tayari mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu, huwezi kumfula Allah Subhanahu wa Ta'ala. CCTV yake ya kuona dhahiran wa batinan, ndani na nje. Hata hizi CT scan nyingine, mambo mengine hayawezi kuona, zitaona kweli kuna damu, kuna blockage, kuna nini, lakini kama nina chuki na fulani haziwezi kuona, kama nina hasad na fulani, kama mimi nina mipango mibaya nini na mtu fulani, haziwezi kunishika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zake precise kabisa, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kidogo tu macho hayaoni, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashayaona, na wewe utakutana nayo siku ya Kiyama. Sasa anasema ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuajua kuna nini kwenye moyo wako, yuajua dhahiri yako ni vipi, batini yako ni vipi, amekuzunguka Subhanahu wa Ta'ala. Alisema walahadhatika wa khatawatika, step zako ukichukua tayari wajua waenda wapi, wafanya nini, umepanga kufanya nini, tayari huko ukifika tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua khatawatika, wasairi sakanatika wa harakatika, kule kutulia kwako, umekaa mahali fulani umetulia, umetulia kufanya nini, tayari wajua. Wala wa harakatika, kuondoka kwako, haraka zako kufanya. Mwanadamu ama ameketi ama yuendelea, yuenda, ama umeketi mahali hivi ama waenda, uko mahali wapumzika, umelala ama waenda. Mwenyezi Mungu yajua ukiwa umelala ama umeketi, wapanga nini, na ukiwa waenda pia waenda wapi, tayari yuwajua. Sasa itakana tuwe tuna tahadhari sana, yuwajua kila mipangilio yetu, na wewe umeamrishwa kumtii, basi uhakikishe kwenye sakanati zako, ukitulia wajua inna Allah yarani, ukienda inna Allah yarani, Mwenyezi Mungu yuaniona. Wa annaka fi mukhalatatika, ukiwa wewe na watu umechanganyika na watu, wa khalawatika, ukiwa wewe peke yako hakuna mtu wa kuona kabisa, mutaraddidun baina yadayhi, ujue ukiwa na watu wewe ama ukiwa peke yako, basi uko mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi huona kwamba mimi ikiwa hakuna ananiona naweza kufanya nitakacho, lakini unaambiwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunt, utakapokuwa mwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uwe peke yako, uwe na watu, na thawabu nyingi unazipata unapokuwa peke yako. Hapo ukimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo anasema atakupa maghfira, atakusamehe madhambi yako, atakupa pepo. Innal ladhina, kwenye Suratul Mulk, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Ajrun kabir nini? Ni ridha Allah, ni janna. Utapata radhi za Mwenyezi Mungu. Uko peke yako na nini? Wamkumbuka Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema fala yaskun fil mulki, haitulii kwenye ufalme, wal malakuti sakinun, kitu chenye kutulia, wala yataharaku mutaharrikun, chenye kutaharak kwenda wala kurudi, illa wajabbaru samawati, isipokuwa Allah aljabbar, wal ardi muttali'un alayhi, yakiona Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitakachokumove wala kwenda wala kurudi wala kukaa isipokuwa yakijua na yakiona. Sasa anasema hapa ndio fataadab ayuha almiskin, ewe miskin, ufanye adab. Adab zipatikane kwako. Adab nini? Ni namna gani utafuata mafundisho ya Qur'ani na Sunna, namna gani nitalala, namna gani nitaamka, namna gani nitaingia chooni, namna gani nitasalimiana na watu. Ndio shekhe mmoja akatoa mfano kusema kwenye kusalimiana na watu ina adabu. Dini yetu ni dini ya mipangilio, si kwenda kwenda tu. Wampa mtu salamu, anasema tasafah bilyadi lyumna, toa mkono wa kulia. Adabu ya Kiislamu, huwezi mpelekea tu mtu mkono wa kushoto, la, watoa salamu mkono wa kulia. Indama tasafahu tabtasim, ukiwa wampa mtu salamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka kuwa wewe ibtisam ni sadaka. Ha? Ile kucheka na mwenzako, ile kupatikana kusmile, waandikiwa sadaka tayari. Indama tatasafahu tabtasim, ile ni adabu pale wazungu. Wamwona mtu umempa mkono, mchekee, si kwamba kama umelazimishwa umefuria na nini, la. La tatu anasema indama tasafahu bilyadi wal lisan, simpe mtu mkono tu hivi, la, assalamu alaikum, hivyo. Dini yetu yatufundisha mipangilio namna kuishi na watu. Anasema ukimpa salamu uwe umemlekea mtu, ile ni adabu. Nakupa salamu na kupelekea mkono hivi, la, hakuna. Mlekee moja kwa moja, umpe kwa mkono, kwa ulimi, umlekee, umwambie assalamu alaikum, amani juu yako na juu yenu. Hizo ndizo adabu. Sasa inshallah shekhe atatueleza hizi adabu, namna gani tutalala, namna gani tutaamka, namna gani utaingia chooni, namna gani utaingia msikitini, namna gani utasali. Zote hizi tutaelezwa. Utaona hii tu mfano kidogo wa salamu tu ni ajabu, manake dini mashaallah. Unatoa salamu, toa kwa mkono wa kulia. Unatoa salamu, toa na ulimi wako. Unatoa salamu, uwe umemlekea mwenzako. Unatoa salamu huku wampenda ndugu yako. Wewe wapata thawabu ukisema assalamu alaikum 10, assalamu alaikum wa rahmatullah 20 thawabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 30. Kutoka kwenye salamu wewe pia usizipoteze thawabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpa kamili, chukua zote, usibakishe. Maana tukiambiwa kwa kila ukitoa ile salamu, la kwanza ni shilingi 10, ya pili ni 20, ya tatu 30, wallahi hatuseme salamu alaikum. Tutahakikisha lazima tuseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, na hizi thawabu pia tuwe twazichota. Anasema fataadab, uwe wazifuata adab na mipangilio ya dini. Ayuha almiskin, ewe maskini.
Wanazuoni wanasema kuna farqi baina ya maskini na fakiri. Maskini ni mtu ambayo yamliku ma la yakfi, anacho lakini maskini hakimtoshi yeye. Kwa siku huhitaji shilingi 100 kutumia, lakini hukienda mbio pata 60 ama 70, yule ni maskini. Fakir ni mtu la yamliku shay, yule hutakamia maskini hata shilingi 10 hana, yule hutakamia lakini hana chochote, yule ni fakir. Hasa anasema Muislamu tayari anayo imani, zile akhlaqi mzuri anazo. Sasa hapa awe na taadab, azikamilishe apate kuwa mu'min kamili, kwamba uwe wazifanya wewe alhamdulillah, bila kufundishwa wala kufikiria mtume akifanya hivi wala hivi, utafanya zile salamu alaikum warahmatullah na nini utatoa. Lakini sasa ukizifanya vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, Allah huwa yuwapenda, utapata thawabu zaidi. Sasa anasema fataadab ayuha almiskin, uwe umejipanga na adab, iltizamu alqawaid dhahiran wa batinan. Dhahiri yako uwe na taadub, namna gani utakwenda msikitini, namna gani utakaa na watu, namna gani akhlaqi gani utazungumza na watu majirani zako na kila, dhahiran wa batinan, na undani wako uwe na adabu, uwe wajua kwamba Mwenyezi Mungu aniona, wajua Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na mimi, inna Allaha nadhiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaniona. Saa zote lazima uwe wajikumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala mwambaye kuona dhahiran wa batinan baina yaday Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe na taadub, namna gani utaingia chooni, namna gani utalala, zote uwe na taadub, wafuata nidhamu. Taadub al-abdi dhalil, uwe wafuata kama mfano wa mja alodhalilika kwa Mola wake. Wewe uwe na taadub kama hiyo. Almudhnib, ambayo ana madhambi, manake mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala uwe na adab ya mja ambayo dhalil mudhnib. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha yote haya, na Ibn Ata rahmatullahi alayhi alisema rubba ma'siyatin awrathat ila dhullin wa inkisarin khairun min ta'atin awrathat izzan wa istikbara. Ansema huenda kufanya maasiya ambayo itakuletea wewe kudhalilika kwa Mola wako, kulia, kumlilia Mola wako, kwamba ni bora zaidi kuliko taatin awrathat izzan wa istikbaran, ile umefanya taa lakini wajiona wewe, nani kama mimi, mimi huamka tahajjud, mimi hufanya hivi, mimi alfajiri hufanya hivi, mimi nafanya hivi. Asema kwa Mwenyezi Mungu ni bora wewe umefanya maasiya ambayo wamlilia Allah, waonyesha unyonge wako, wainua mikono toba, kuliko kufanya taa ambao wajiona hakuna kama mimi. Mwenyezi Mungu hapendi kwamba mtu kujiona hiyo hivyo. Sema taadub al-abdi dhalili almudhnibi, alofanya madhambi, fi hadrati aljabbari, mbele za Allah subhanahu wa ta'ala uwe na taadub, ujue kuna adab na Allah subhanahu wa ta'ala alqahhar. Wajtahid, hapa ndio muhimu zaidi, anasema wajtahid saa zote ukitaka kuwa mzuri kwa Allah, ijtahid alla yaraka maulaka haithu nahaka, asikuone mahali amekukataza, asikuone wafanya jambo amekukataza, utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema pepo hupatikana ama kukaa mbali na mambo umekatazwa, ama kufanya mambo uliamrishwa. Zote mbili hukusababishia kupata pepo. Alisema waliman khafa maqama rabbih jannatan, mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala akanyorosha nafsi yake, jannatan, jannatun anasema lima naha Allah, utapata moja kwamba umekaa mbali na mambo Mwenyezi Mungu ameyakataza, na jannatun, na janna nyingine utapata kwamba umefanya mambo umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa anasema wajtahid, ukitaka kuwa mzuri, kupendwa na Mwenyezi Mungu, kupata radhi za Allah, fanya bidii alla yaraka maulaka, Mola wako asikupate kukuona haithu nahaka. Amekukataza kunywa khamri, pombe, asikupate afanya hivyo. Amekukataza zina, amekukataza kuiba, asikuone waiba. Amekataza clubbing, asikuone pale. Amekukataza wanawake wanaume kuchanganyika kwenye, asikuone mahali kama hapo, haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, utopata radhi za Allah. Wala yafqidaka haithu amarak, na asikukose mahali amekuamrisha. Wataka wewe uwe kwenye sala, wakati wa sala akuone pale, asikukose. Ukitaka kufaulu, mahali umeamrishwa usikosekane, mahali umekatazwa usionekane, utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema walan taqdira ala dhalika, haya yote kujipanga, kujilinda, kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu yaniona dhahiri yangu, batini yangu, na anipate kuniona mahali wataka, sinione mahali sitaki. Anasema huwezi kufika hapo illa bi an tuwazzia awqataka, mpaka nyakati zako uzigawe vizuri, uwe unazo plan nazo. Nyakati ukiwa huna plan nazo, ule wakati shetani ndio hujaza. Ama utalala tu huna bila kufanya chochote, ama utakaa kibarazani bila mpango, ama utakaa usengenye, ama utakaa tu wewe lisali moja mawili matatu, angalie movie, ufanye nini, ukiwa huna mpango na ule wakati wako. Lakini waktuka rasu maluk, wakati wako ndio rasilimali yako, capital yako kabisa, usichezee kabisa. Wakati tulisema mambo mawili wiki iliyopita, wakati na afya huwezi kuzinunua. Lisali moja peke yake huwezi kulinunua. Unayo wakati wako utumie vizuri. Afya yako unayo wakati unao uendelee kutumia vizuri. Sasa anasema ukitaka kupata uchamungu, hidaya, uwe Mwenyezi Mungu ya kuona mahali yotaka, hakuoni mahali hataki, lazima anasema huwezi mpaka ugawe nyakati zako. Mimi insha Allah saa 9 usiku ama 9:30 nitakuwa naamka, najua kwa swali la saa 11 nitaamka dakika 10 15 niingie chooni, alafu nikimaliza tahajjud na istighfar tasbihat mpaka nisikie mwadhani, ndio niondoke niende msikitini. Nikifika msikitini niswali rakaa zangu mbili, nikimaliza niswali alfajiri, nikimaliza nikae na uradi zangu, nikimaliza kama na Qurani yangu, nikimaliza kama adhkari zangu nifanye, nikimaliza nisali ishraq yangu, nikimaliza na wakati wangu kiasi nipumzike, nikimaliza nitaswali duha, nikimaliza nioge, nile kidogo, niende nitafute riziki za halali. Ikifika wakati wa sala ya dhuhuri, najua dua zangu za kutoka nyumbani, za kuingia na kazini nitakuwa wakati kadha, magharibi, baina almaghribi wal ishai, najua nitafanya nini, niko msikitini itikafu ishai hivi, na kabla kulala na auradi zangu za usiku nazisoma. Ukiwa umezigawa wakati wako, utakuwa unajua mimi tayari na program iko inafuata, kimalizika hii inafuata hii, kimalizika hii inafuata hii, utakuwa huna time ya kuchezewa na watu wala nini. Sasa anasema waturatiba auradaka, nyiradi zako wewe unazo mpango nazo. Subhanallah, mara ngapi? Mpango yale machache sana. Anasema sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar kwa siku, asubuhi mara 100 na jioni mara 100. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, asubuhi mara 100, jioni mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi naomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar fil yawmi 70 marra, kwenye hadithi moja. Nyingine anasema 100 marra, mara 100. Sasa asubuhi na jioni istighfar, asubuhi na jioni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asubuhi na jioni Qur'ani, ukiweza zile usiku kuna adhkari za Qur'ani kuzisoma, uwe umejipanga, kuna adhkar. Ndio wanazuoni wengine wanasema man laysa lahu wirdun fahuwa kalqird, Mwenye kuwa hana auradi wake hasa anajua anaofanya ni kama tumbili tu, sawa sawa. Ana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mfano kabisa, akasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayyi walmayyit. Sema mfano wa yule mja huwa saa zote yamtaja Mola wake subhanahu wa ta'ala, na yule amekaa tu, ulimi imepewa, hauhitaji betri, hauhitaji chaja, endelea tu kutumia, jenga akhira yako, hautumii kabisa. Na akianza kutumia, aanze mtusa huyu, aanze kumsengenya huyu, kutumia kuzungumza urongo sampuli fulani na sampuli fulani. Anasema mfano wa yule hamtaji Mola wake ni mfano kama jiwe, ni jitu limekufa, yuko tu duniani kwa Mwenyezi Mungu, lakini amekufa huyo, hatahesabiwi. Manake ya Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hakuna kitu ambacho ni kizuri kwa wingi isipokuwa dhikrullah na sala za Mtume, dhikrullah. Wewe usingizi si ni raha kujipumzisha, lala masaa 24 ni maradhi. Sukari si ni tamu kwenye chakula, chai haya tia vikombe 10 ni maradhi. Chumvi huwezi kula bila chumvi na nini, chukua wewe kifuko kizima kitie pale, ni maradhi. Mafuta huwezi bila mafuta, uchukue nini mzima uende kwenye, ni maradhi. Chochote, lakini dhikrullah. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Al Imran asema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab. Ni nani hawa? Alladhina, hivi ndio tutakana ndugu zangu, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, kwenye sala zetu ama twatembea tasbihi, ama wewe waendelee na adhkari zako. Wa qu'udan, nimeketi tu kibarazani, nimeketi kando hivi, nimejifanyia wakati kando kumsabihi Mola wangu subhanahu wa ta'ala, kuistighfari, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qu'udan, kwenye sala zangu. Wa ala junubihim, mimi nalala navuta tu tasbihi yangu pole pole, astaghfirullah astaghfirullah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Usiku wewe ukaendelea tu na la ilaha illa Allah mpaka usingizi umekuchukua na hukuzungumza chochote. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, wewe ushaingia peponi. Lakini sasa hivi tuogopeshwa kila kitu. Ukishika tasbihi ni haramu, ukishika hii ni bid'a, ukidara kile ni bid'a, ukifanya hichi ni bid'a, ukifanya mpaka siku moja tutakuja kuambia pia chakula usile ni bid'a. Na tushaambiwa tayari, wewe maulidini ukala kile chakula ni bid'a. Ni itakuwa kila kitu tuogopeshwa, hichi usikidare, kile usikidare, kile usikidare. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Na alisema qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, na ukiwa walala waendelea kumsabih Mola wako subhanahu wa ta'ala. Hivi ndio Allah yuwapenda subhanahu wa ta'ala, hivi ndio tutapata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anasema waturattiba auradaka, uzipange, uwe umepangilia nyiradi zako, min sabahika ila masaika, asubuhi mpaka usiku. Shekhe letu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrehemu anasema kila siku mara ngapi? Kila siku kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku za normal mara 3000. Siku ya Ijumaa asema ni siku yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hupenda kusaliwa siku kama hiyo, asema mara 10,000. Kuna watu hawa, moja kwenye shekhe akitoa darasa asema, mimi nilipokuwa nafanya mara 100 najiona hakuna kama mimi. Sema mimi daraja yangu ni kama kwenye kina Saidina Abubakar, mimi huko mara 100 mimi. Asema nimekwenda na kama hali darasa ya shekhe letu mtu mcha Mungu anasema museme kila siku la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100,000. Sema subhanallah, nini mara 100,000? Sema mimi naona tu amesema mara 10,000. Natembea nje nawaambia wenzangu, itakuwaje mara 10,000? Tusali tusisali, tufanye kazi tufanye nini? Sasa itakuwa ni anasema si mara 10,000, mara 100,000. Mashekhe anasema mtihani huyo. Sasa kuna watu wameijua thamani ya wakati wao, wallahi huendelea. Kuna watu hufanya hayo yote. Kuna watu usiku hawalali mpaka wasali rakaa 100. Watu wameujua wakati na thamani ya kuwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ndio moja Naambia kwenye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Moja alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, bahatika na sisi inshallah tubahatike tumuote bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimuota akawa anamwambia, ya Rasulullah, wanijua? Akamwambia, mimi sikujui. Ameamka kusikitika, akakimbia kwa shekhe akamwambia, mimi nasikitika sana, nimebahatika kumwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amesema hanijui. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa kila mmoja kwenye umati wake yamjua ni vipi? Akamwambia, wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe? Sema mimi simsalii Mtume sana hivi, mara moja moja hivi. Akamwambia, basi fanya nyiradi zako asubuhi na usiku, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alafu omba Mwenyezi Mungu, ya Rasul, ya Allah, nipe na mimi taufiki nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sheikh mmoja alisema usingizi utakuwa tamu kiasi gani wewe ukalala na nia, mimi insha Allah macho haya nikifunga yapate kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja kwenye masahaba wanasema Abdullah ibn Zaid sema alivyompenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Allah, nakuomba haya macho yachukue, sitaki tena kuona kitu wala hakuna kitu kizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiaregesha tena iwe siku ya Kiyama niweze kumwona tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi hicho. Sasa huyu akabahatika tena baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi asubuhi na jioni alivyoamrishwa na shekhe, akabahatika tena kumwona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza swala ile ile, ya Rasulullah, wanijua mimi? Akaambia, kwa nini sikujue ikiwa kila asubuhi kuna malaika special zile swala zako na salamu yuaniletea kwa jina lako asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, jina lako mimi nakaririwa saa zote, kwa nini sikujue? Sasa na wewe ukitaka insha Allah itoke hapa hapa kwetu ifike bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Ukisema tu hivyo tayari kuna malaika yaipeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukawa pale kaburini na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamwambia hivyo, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, yuwa kujibu salamu yako bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa siri ya kumwona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akujue ni kwamba uwe kwenye nyiradi zako ziko sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema hapa, iwe auradaka min sabahika ila masaika, kutoka wewe asubuhi mpaka jioni uwe una nyiradi zako. Sasa huyu shekhe aliposema mara 100,000 nikaona mzito sana, anasema lakini mimi hushuka kwenye train station kwenda kazini, nikasema hebu nichukue kile cha nyiradi zangu niseme la ilaha illallah, nione pale mpaka pale zile 15 20 minutes nitasema mara ngapi. Sema nikishika tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, kifika pale najiona mara 1000 nimemaliza mara moja, alhamdulillah. Sema nimemtaja Mola wangu mimi mara 1000. Na yeye Mwenyezi Mungu yakutaja Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja fadhkuruni adhkurukum, wewe utatajwa na jina lako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akasema fa asgh ila ma yulqa ilayka, upulike usikize, ila ma yulqa ilayka min awamirillah, amri na maamrisho ya Mwenyezi Mungu yote uyasikize vizuri. Alaika min hini tastayqidhu, kutoka uamke, min manamika ila waqti rujuika ila mutajaika, uwe wewe wasikiza maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni nini, kutoka ukiamka mpaka kulala. Mwenyezi Mungu ataka mimi nifanye nini? Ataka macho uyatumie kwa njia ya kumridhisha yeye, masikio uyatumie kwa njia ya kumridhisha yeye, miguu yatumie kwa njia ya kwenda kutafutia riziki, ama uwe uko msikitini ama uko kwako nyumbani, mahali ambapo Mwenyezi Mungu haimridhishi kuwa usionekane. Kutoka anasema kutoka uamke kwako, fa asghi ila ma yulqa ilayka min awamiri llahi ta'ala, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulioamrishwa. Kwenda kazini ni ibada. Ukiwa wewe umetia nia, ya Allah, mimi naenda kazini kutafutia watoto wangu riziki, najua nikiiba ni haramu, Nikifanya ghishi ni haramu, naenda kufanya bidii. Ile kwenda kwako na kurudi kwako ni ibada. Sasa zile riziki ukawalisha watoto wako inakuwa ni sadaka bora kushinda zile pesa ukachukua ukawapa watu wengine, inakuwa ni sadaka. Sasa lazima tuwe na sisi insha Allah tunafanya kwa kumridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kuamka mpaka kulala, kutoka kulala mpaka kuamka. Takana nilale vipi? Nitakuja kueleza insha Allah. Ujue na saa zote mwanadamu wakumbushwa wewe ni dhaifu, wewe ni mja dhaifu. Kila siku wakumbushwa wa mauti, kila siku wakumbushwa kufufuliwa. Wewe ukilala wakumbushwa mauti kila siku. Na dua ya kulala nini? Bismika Allahumma amutu, mimi kwa jina lako nafa. Wa ahya, ukinipa tena fursa ya Allah nitaamka. Kuna wangapi wanalala na wasiamke tena? Ukiamka tena kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani. Wakumbushwa kila siku, wewe ndugu yangu wafa. Ndio Sheikh anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yambaghi lilmu'mini an yakuna lahu arba'u sa'ati min an-nahar, nyakati hizi nne. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umuhimu wa kuchunga zile nyakati zetu, na hapa tunaambiwa kwamba mu'min yatakana nyakati zake azigawe mahali panne kwa siku. Saatun yunaji fihi rabbahu, kuna time anaiweka huzungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sana sana saa nzuri ni saa zile za manane, zile za qiyamul layl ama tahajjud. Hal min taibin, hal min mustaghfirin, hal min sailin fa'utiyahu, hal min taibin fatuba alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema Mwenyezi Mungu hunadi saa kama hizo. Sasa uwe una time kama hizo, wakaa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala peke yako, hakuna mtu anakuona, unajiamkia, waamka mapema. Tumesema kwenye sala ya alfajiri watu wamegawanyika hivi, kuna moja mwanzo haji kabisa, pap, yeye haji kusali yeye nyumbani ama nini, haji kabisa. Kuna mwingine usema mimi nitakuja mapema kidogo nipate na mimi ngala rakaa mbili zile za alfajiri ambazo ni khairun minad dunya wa ma fiha. Kuna mwingine sema mimi napenda zaidi Mola wangu, nitaamka mapema nyumbani nimaabudu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, nikae kando, niamke mapema, nikae kando nimaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bukratan wa asila, niwe na msabih Mola wangu mpaka nisikie ule mwadhini, ndio aje swali rakaa zake hapa aendelee. Sasa yule ndio the best. Ukipata wewe kwamba waamka mapema maqaman mahmudan, ni promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mahali special peponi wale watu ambao alisema kwenye suratul Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji'i, wainua waondoka waamka mbavu zao anil madaji'i, kwenye mahali pao pa kulala. Kuna mke wako umetulia, umelala kimya, raha, mwili wataka kupumzika, lakini kwa ajili ya nani waamka? Ya Allah, ridha Allahi wal janna. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, wakiinuka waenda wafanya nini? Yad'una rabbahum, wamlilia Mola wako, shida zako, matatizo yako, mambo yako, watoto wako, kila kitu wamlilia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, khaufan wa tamaan, waogopa moto wa Mwenyezi Mungu, waogopa amali zako zitakabaliwa, wa tamaan, waomba rahma za Mwenyezi Mungu, waomba janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma razaqnahum, na wakiamka wakipata japokuwa kichache, wa mimma razaqnahum yunfiqun, Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu kama hawa, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Hakika mtu hajui tulimwandalia kiasi gani kenye kumfurahisha macho yake na yeye kuridhika, jazaan bima kanu ya'malun, kwa yale mazuri walikuwa wakifanya. Yale wenzako wamechagua kulala, wewe waamka kwenda msikitini alfajiri. Bashiril mashaina fi dhulami ila almasajidi bin nuri tami yawm alqiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wape bishara, wafurahishe kwamba watu wenye kutembea kwenda msikitini mausiku na ni giza, binuri tami yawm alqiyama, huku watembea huku waogopa pengine tafanywa hivi, na waenda waenda kwa ajili ya kufanya nini? Kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Binuri tami yawm alqiyama, siku ya Kiyama ukitembea nuru zako zaonekana, wang'ara kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema nyakati zako zigawe hivi, kuna time unajiwekea kuzungumza na Mola wako subhanahu wa ta'ala, ama kumwomba kusamehe, ama kumwomba kutengezee mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala, ama kutengezee akhira yako Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na time special lazima. Time ya pili, wa sa'atun yuhasibu fiha nafsa, uwe na time wakaa wajihesabu, leo mimi nimepata masaa 24 nimeyatumia vipi? Je, sala zangu nimezipata zote tano? Nimezisali zote? Muhimu mwanzo nimeziswali, takavyokusali mahali popote nimezisali. Naam, nimezisali. Nimezisali kwa jamaa? Naam, nimezisali. Kuna sunna zile rakaa 10 ama 12 nimeziswali? Naam, nimeswali. Leo Qur'ani nimeisoma, nimeisoma. Mzazi wangu nimemtembelea, nimefanya kazi, nimefanya kitu gani leo cha kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unajihisabu, kuna jambo leo saa fulani mpaka saa fulani nimeitumia ile haikumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inua mikono, inna Allaha yuhibbu tawwabin, yapenda wale wenye kuregea regea kwenye kumwomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alisema kuna mtu, jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man akyasu nnasi ya Rasulullah,
Nani watu ambao wenye kuwa wana akili sana? Akyasu nnas, wenye akili sana, ya Rasulullah ni nani? Akamwambia akyasu nnasi, watu wenye akili sana ni wale wenye kufikiria sana, kujihisabu na kuandalia siku ambao watakwenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kuandalia mauti na kujihisabu.
Ukafanya haya mawili akyasu nnas. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watu ambao ni kileva sana ni wale ambao wanajihisabu, na walilmauti ashaddu isti'dadan, na mauti saa zote wanaoandalia mauti, kuandalia waandalia mauti na amali zako, hivi kujihisabu, hivi kusali, wewe wajiandalia wapamba akhira yako. Sasa anasema lazima nyakati tuzigawanye mahali panne. Siku yako hivi uigawanye nyakati, utakuwa unazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nyakati zingine unakaa unajihesabu usiku, japokuwa 10 minutes, wakati kabla hujalala, kaa kwenye kitanda, kama hata umeshika adhkari zako, ufikirie tu, leo nimeswali nyakati sala zangu, nimeswali on time, nimefanya nini mimi ambacho hakimridhishi Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Utakumbuka macho yangu nimemwangalia mahali fulani, mimi leo mahali fulani nimefanya khiana kidogo, mimi mahali fulani naona nimezungumza urongo, mimi mahali fulani nimemsengenya fulani. Una time na fursa ya kuomba msamaha, lakini ikiwa wewe hujihesabu, utakwenda tu, utakwenda tu, utakwenda. Ni kama Waarabu wanakwambia malun bila daftar yaruhu bila khabar. Biashara ukifanya bila kuandika, sema zile pesa huenda bila kushtuka. Wewe wafanya biashara leo umefanya ume invest 1000, Kesho jioni umefanya hesabu imekuwa 1100, sema alhamdulillah. Lakini wewe kesho ikawa 950, huandiki. Kesho kutwa imekuwa 830, huandiki. Waendelea wewe, mashallah, naenda kazini mimi, nauza, nafanya, kumbe wapata hasara. Kesho kutwa tena wapata 730 zimekuwa, wewe hata una habari. Lakini ingekuwa waandika, mbona tena kuna nini? Mimi nimeanza na 1000 980, ziko wapi zile 20? Utaangalia pengine kuna mtu hapa ananiibia, ama kuna kitu ninafanya mimi hapa, zikawa 930 na lazima kesho mimi nitafunga afadhali nihakikishe ziwe napata hasara. Lakini ikiwa waenda tu waenda tu waenda tu, wewe utajiona uko sawa tu. Shetani ataka wewe uende hivyo hivyo, uende uende uende, usiwe na break kabisa. Lakini ukipiga break ukaangalia nyuma, kuna mazuri gani nimefanya na mabaya gani. Mabaya ni muombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nyakati za kwanza tulisema uwe na time ya kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Siku yako igawanye mahali panne. Saa nyingine ni time ya kufikiria nimefanya mazuri gani na mabaya gani, kujihesabu. Wakati wa tatu, wa sa'atun yati fiha alulamau alladhina yubassirunahu biawamiri llahi wa yansahunahu. Na wakati wa tatu kwa siku uwe unakaa na wanazuoni, unakaa na mashekhe, unakaa iwe ni kwenye internet, YouTube na nini, wajifundisha kwenye dini yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ameniteremshia mimi naielewa. Kila siku nikijiweka dakika 10 kwenye YouTube, kuna shekhe fulani mzuri huisoma mwanzo, mimi huisoma kwenye tajwidi. Man lam yujawid alqur'ana athimu, mwenye kuwa yosoma tu Qur'ani twende twende apata madhambi. Na ijua kuisoma, hujui, weka time. Waielewa, huielewi, kuna shekhe mzuri kila siku mimi nitajiwekea 30 minutes. Huna time hiyo, darasa msikitini iko Jumatano, Jumamosi, Ijumaa, jihakikishie na wewe hizo ndizo nyakati malaika huzunguka kama polisi. Polisi kia watafuta wale wenye kutumia drugs wenye nini nini, wakipata tu wako mahali fulani huitana na maredio, njoni njoni haraka haraka, njoni na magari waleteni, tumewapata, washike shike. Na malaika, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Mwenyezi Mungu watuma malaika kutafuta mahali kwa kumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wajifundisha, wajiamrisha mazuri na kujikataza mabaya. Sema malaika kama hawa wakipata wanaitana, wanaitana, wakufinike, wakufinike kabisa, waanze kukuombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ewe Mola msamehe madhambi, ewe Mola mrehemu, ewe mpaka uondoke. Uwe wakati kama huo hapa hapa, wewe unajua baina al-maghrib wal-isha wana watu wema wote takriban. Huyu ni wakati ambao huwa wanajifree kukaa ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwenye sifa nzuri ya mtu mu'min ni kukaa kuingojea baina salati wa salati. Umesali sala moja, umekaa kuingojea ile sala nyingine, ni sifa nzuri ya mtu mu'min ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Sasa wakati wa kwanza una time ya kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni tahajjud, iwe ni kukaa tu kufikiria tu, kufikiria tu wewe ni ibada, ukakaa tu subhanallah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajatumilizwa akiingia gharu Hira, kwenye hapo kwenye pengo lile, akiingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangalia tu mbingu hizi, kaangalia tu miti, akaangalia mambo, tafakur tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al Imran anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqi samawati, hizi mbingu zote kuziumba, wal ardi, kwamba imetandikwa vizuri, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, usiku na mchana upishana, huyu huenda huyu akija. La ayatin, ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miujiza mikubwa Mwenyezi Mungu kwa nani? Liulil absar, wenye kufikiria. Usiku utaona wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'asha, usiku tumefanya wakati wa kupumzika, kulala, kustarehe. Waja'alna an-nahara ma'asha, na mchana tumefanya wakati wa kwenda mbio. Wallahi, kutoka wanadamu, wanyama, magari, kila kitu, ikifika usiku Wewe hata kama ni dereva kiasi gani mzuri gani, utaona tu umekosa nguvu. Ukufanye wewe umeamka tu kidogo na nini, utaona ng'ombe maskini amechoka, ataka kuja kupumzika basi usiku. Kuna mwenye gari waeka gari yake, Muislamu ataka kupumzika, kafiri mwenye disco ataka kuifunga apumzike, mwenye harusi imefika saa 5 saa 6 ataka kufunga apumzike. Waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'asha. Asubuhi ikiamka tu wewe anza tu, nenda Likoni wewe pale saa 12 pa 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 pa, watu wapanda wakishuka, mwingine wanaingia feri moja ikienda imejaa nyingine ime nini. Mwenyezi Mungu mipangilio yake Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa tatu tumesema ni wakati wa kujitafutia ilmu, kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, upate kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vizuri. Na mtu yoyote akakaa kujifundisha hata kama ni kiasi ya mlango moja tu wa elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mwenye kuwa kufuata njia, mimi saa hii naenda msikitini, kuna darasa nitafaidika kwenye dini yangu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufanyia ni ndia ya kwenda peponi, na malaika na majiwe na kila kitu hukuombea yule mwenye kutafuta elimu, huombewa na malaika. Sasa anasema wakati wa nne sasa, wa sa'atun yukhalli baina nafsihi wa ladhatiha. Sasa kuna time pia ujiwekee na wewe sasa kupumzika, kupumzika kwa mambo ya halali, kujipumzisha. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usiende ibada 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 kufanya kila kitu na nini, hata upumziki. La, Mwenyezi Mungu si hivyo ataka. Kuna wale masahaba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja alisema mimi nitafanya ibada siowi kabisa. Mwingine alisema mimi nitafunga kila siku sipumziki hata siku moja. Na mwingine akasema, mwingine bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi ni mcha Mungu zaidi yenu, na mimi huoa na mimi hulala. Mmoja akasema mimi nitaamka usiku mzima sipumzike, ba niwe ni kwenye kiamu leli tu, mimi silali kabisa time yangu. Ambaye mimi hulala, hupumzika, hufanya na ibada, mimi hufunga siku moja, nyingine nikawacha, siku nyingine hufunga. Mimi hufanya hivi na Mwenyezi Mungu yapenda hivi. Lazima walibadanika alaika haqqun, mwili wako pia unataka kupumzishwa. Bibi yako, watoto wako wataka kuchezwa na wao, upumzike pia ni ibada ile. Ukawa umewapa time yao, ukawasikiza wanasoma, wacheza cheza na wao kidogo. Ndio Handhala, sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikutana na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akasema nimekuwa mnafiki mimi. Akamwambia, ni vipi tena Handhala mzima? Akasema ya akhi, mimi nikikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye darasa huwa mnyonge, huogopa moto, huwa bas hofu uniingia na kila kitu, huwa nasikia ucha Mungu. Nikiondoka kaenda nyumbani, mara acheza na mke wangu, mara na watoto, mara hivi na hivi, anasikia ni kama munafiki, manake pale niko sawa kabisa, nikienda kule na machezo yangu na nini. Nikamwambia tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar kwenda na yeye, kama mimi pia husikia hivyo, basi fadhali tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuulize, na ikiwa hivyo ni unafiki na mimi pia, manake mnafiki ni vipi? Hapa yuko hivi na kule yuko hivi, sio? Sasa akamwambia, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, ya akhi, nikiwa hapa huwa niko na unyenyekevu, takwa, nini, kila kitu cha Mungu. Nikiondoka nyumbani wenda ucheka na mke wangu, ucheza na watoto, ufanye hivi. Asema leo mngekuwa mko hivyo hivyo vile mko na mimi na nyumbani hivyo, malaika wangekuja kwa nini? It's not possible. Mwenyezi Mungu mipangilio yake ndiyo hivyo. Lazima time tujiwekee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, time ya kujihisabu nafsi zetu, time ya kutafuta elimu na time ya kujipumzisha, kufanya mambo yako na kazi zako na zingine, ndio gawe time zako hivyo tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, darasa Jumamosi biidhnillahi alkarim tutamzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hai na uzima ukiweko insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك عصاك.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma